Dakika zikiwa zimekatika 10, msikilizaji, baada ya saa 4, kama jinsi ambavyo ilikuwa nimekueleza hii leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo huwa tunapata ushuhuda na tutia moyo katika safari yetu ya wokovu, ili nawe ambaye labda unafika mahali pa kukata tamaa, Mwenyezi Mungu kupitia watu wake aliowabariki kwa kusubiri na kwa kungoja sana, pia safari zao za maisha zinakutia nguvu. Na niko naye mgeni wangu kwenye laini ya simu, miaka 21 bila mtoto, kisha baada ya Mungu anakuja anakupa watoto watatu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dada Florence, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina. Nafurahi kusikia sauti yako, sio kama jioni asikika, ni kama tu mchana mchana. Siku imekuwaje?
Niko mzima, niko salama.
Amina, amina. Karibu sana. Na sasa hivi tunavyozungumza, wasikilizaji wa Baraka FM Mombasa na ukanda huu wa Pwani wanakusikiliza.
Asante.
Msalimie msikilizaji, mweleze jina, labda sehemu ambapo tunawasiliana ukiwa.
Mimi naitwa Florence Makena.
Aha.
Nawasiliana nikiwa hapa Nairobi.
Aha.
Inaitwa Githurai 44.
Aha, karibu sana. Na nilikuwa nimedokezea msikilizaji kuhusiana na ushuhuda tu wako na safari yako ya maisha, kuhusiana na muujiza ambao Mwenyezi Mungu alikutendea, japo sitaki tuchukue muda mwingi sana kwa sababu umenieleza majukumu yapo mengi pale nyumbani. Labda tukianza tu pale mlipokutana na mpenzi wako, ilikuwa ni miaka ipi ile ya nyuma?
Tulikutana mwaka wa 1998.
Aha, 1998.
Na tukaoana hiyo hiyo mwaka.
Aha.
Na sasa safari hii tukaanza hapo kama bibi na bwana.
Aha. Naam, maisha yalikuwaje wakati huo?
Wakati huo tulikuwa na furaha tele, vile tu watu wakioana wanakuanga wako sawa, wanafurahia.
Aha. Mhm.
Kweli kama kawaida tukangojea tukijua ya kwamba hapo sasa ni kubarikiwa na watoto, lakini muda ilienda na hatukupata.
Aha. Mhm. Aha.
Tukawa sasa tumeanza wasiwasi, tukawa tumeanza kutafuta mahospitali mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Unatoka unapimwa, tunaambiwa mambo mingi, unaambiwa hakuna shida, kwingine unaambiwa kuna shida kidogo, kuna kunywa dawa.
Mhm.
Lakini vile tuliendelea tunatibiwa, lakini hakuna mafanikio.
Mhm. Mhm.
Tukaendelea hivyo sasa mpaka tukaanza sasa, unaona sasa muda ikienda kama miaka 5 hivi, umeanza kuona uko na wasiwasi,
Mhm. Miaka 5 sasa imepita tangu muoane na hamjapata mtoto kabisa.
bado hatujapata.
Aha.
Sasa tukawa tunaingililia mpaka kwenda kuombewa makanisani mbalimbali.
Aha.
Tukawa tunaanza miaka ikifika 10 sasa, unaona wasiwasi bado inaendelea kuwa mingi.
Naam.
Tukaanza kufikiria hizi madawa ya kienyeji.
Mhm.
Miaka ikaenda,
Mhm.
lakini uwezo wa Mungu ilifika wakati sasa tukawa tunaambia Mungu, sasa ni wewe Mungu na sisi.
Mhm. Na wakati huu mko katika hii safari yote, umesema miaka 5 ya kwanza imeisha, bado hakuna lolote ambalo linafanyika, mnaenda kuombewa hospitalini, mnaenda watu wa familia, jamaa na marafiki, watu ambao waliwajua walikuwa wanasemaje? Wajua maneno ya watu wanaweza akakuumiza vibaya sana. Sijui kama mlikuwa mnakutana na maneno kama hayo ya watu.
Tulikuwa tunakutana na maneno magumu sana na watu.
Mhm.
Ni ile tu sasa kuvumilia, unaona bado wakiongea nitabarikiwa.
Mhm.
Mwaka inakuja ingine inaenda.
Mhm.
Sasa hiyo maneno walikuwa wanaturushia maneno makali na mabaya sana.
Aha.
Kutukano ilikuwa mingi sana.
Mhm.
Majirani hata marafiki wa karibu na relatives wa pande hii na ingine wengi wanasema hao sasa vile miaka imeenda hivyo afadhali hata wawachane.
Aha. Mhm.
Lakini bado mimi nilisimama na Mungu nikamwambia Mungu bado yuko na ninakuamini siku moja utanibariki.
Mhm. Aha.
Mungu alinipea nguvu tu ya kukaa ndani yake na kukaa ndani ya kanisa, kumngojea nikiwa ndani ya kanisa, hiyo ndio ilinisaidia sana.
Mhm. Ah. Amina. Na wakati huu ambapo mnaenda hospitalini, labda mlikuwa mnaambiwa tatizo ni lipi? Mzee upande wake anaambiwa vipi, wewe unaambiwaje?
Okay, pande ya mzee alikuwa anaambiwa ako sawa kabisa.
Mhm.
Sasa shida ilikuwa shida pande ya kwangu.
Mhm.
Alikuwa anasema fallopian tubes zimefungana.
Mhm.
Lakini unaona wanakupea matumaini, ukifanyiwa operation itafunguka.
Mhm.
Bado nikafanyiwa hiyo operation haikufunguka.
Mhm.
Naona ni kama huyu daktari ndiye hakujua, unaenda kwa mwingine.
Mhm.
Wengine wanakupea mawaidha usifanyiwe operation. Sasa nilifanyiwa tu moja, sikurudia ingine.
Mhm.
Lakini bado wanasema utafunguka.
Mhm.
Ndio hiyo miaka ilienda tu.
Mhm.
Ukijaribu, ukikaa miaka 2 unaanza kujaribu tena. Ukiwapea miaka 2 unaanza kujaribu kwingine.
Mhm. Mhm.
Nilizunguka kwa mahospitali, nilizunguka mingi sana.
Mhm.
Lakini ilifika wakati nikasema, nitafuti tena sasa, wacha ningojee Mungu.
Na pia kuombewa wakati huu bado unaendelea kuombewa.
Nilikuwa naenda makanisani mbalimbali nikisikia.
Aha. Ukisikia kuna mwombezi mahali unakimbia hapo.
Nakimbia hapo.
Aha.
Nilikuwa naombewa, although walikuwa wananitia moyo sana.
Mhm.
Lakini kuna wengine walikuwa wananiambia next year kama wakati kama huu utakuwa naye.
Aha.
Unafika ninakosa. Sasa unaona unatupa matumaini tena.
Aha. Mhm.
Mimi ni Mungu tu alinisikilia.
Na labda wakati huu, kwa sababu wapo wale hata upande kama wa wazazi hivi wanaweza wakamwambia mume, basi we tafuta mke mwingine kwa sababu inaonekana wewe uko vizuri, unaweza ukatafuta mke mwingine. Labda yeye maneno kama haya aliwahi kuambiwa.
Sana.
Aha.
Alikuwa anaambiwa aoe bibi mwingine.
Mhm.
Hivi Mungu tu naye alikuwa Mungu wa kuaminika juu hata hakufanya hivyo.
Mhm.
Tuliendelea tu kutiana nguvu.
Mhm.
Lakini nilikuwa nimewachwa na yeye peke yake kwa familia yao.
Familia yote walimtenga wakasema mbaki.
Wote walinitenga, wote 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 wote.
Aha.
Lakini nikasimama na Mungu naye akanifikiria. Bwana alinifikiria kabisa ile ya kweli.
Na labda kwa faida ya msikilizaji, kitu gani ambacho kilikuwa kinawaweka pamoja? Kwa sababu wajua ikifika ni wakati kama huu, kuna watu hawawezi akavumilia hata miaka 5. Anakuambia kama imefika 3 ondoka, hata 2. Naona producer wangu ananiambia hata miaka 2 inakuwa ni kibarua kikubwa. Kipi ambacho kilikuwa kimeweka pamoja kwa muda huu wote?
Imagine, naona tu ni imani ya Mungu.
Mhm.
Juu siwezi nikasema ni kitu kingine. Hata mimi nilikuanga wakati mwingine nasikia uoga, naona hii mwaka atanifukuza.
Mhm. Aha.
Inapita.
Aha.
Bado naendelea na maombi, kufikiria tu maombi, kufikiria maombi.
Mhm.
Sana sana mimi naweza sema ni Mungu, ni Mungu alihudumisha mboma yangu na maombi.
Mhm. Aha.
Nilikuwa naomba sana. Halafu sikuwa nimewahi amini nitakosa ya kweli kabisa.
Aha.
Nilikuwa naona nitapata.
Bado ndani yako ulikuwa na chembe.
Sasa hiyo imani ya kuona utapata, nilikuwa naomba Mungu sana na nilikuwa nimemwambia asikubali nifike menopause kama sijapata.
Mhm. Aha.
Na nilikuwa namulilia sana sana, hata wakati mwingine nilikuwa nafunga.
Mhm.
Nilikuwa nalilia Mungu sana nikimwambia asikubali nipite hiyo nchi kama sijapata watoto.
Mhm.
Mm.
Yaani kila mwaka ukipita, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, wa 15 hadi imefika 20 bado unaendelea kumlilia Mungu.
Lakini hapo wakati ilifika sasa miaka 15 hapo ndio nilikaa na wasiwasi sana.
Aha.
Ninaona sasa nitoke ama nisitoke.
Mhm.
Juu madharau ilikuwa mingi sana ya ma surrounding.
Aha.
Sasa nilikuwa naona next sasa ni mzee ataamini hii maneno anaambiwa.
Mhm.
Lakini Mungu imagine alinifikiria tu, nikifikiria hiyo mawazo tena nasema hapana, hii ni ya shetani.
Mhm.
Bado naendelea na maombi.
Mhm.
Nilikuwa na imani sana ya kwamba nitapata, imagine.
Mhm.
Imani ndio nilisikilia sana. Si, hata nikipatana na mtu aniambie miaka imeenda sasa wewe, ninamwambia hapana, ninaenda hata nilikuwa najifungia kwa nyumba yangu naomba tu peke yangu.
Mhm. Mhm.
Namwambia Mungu, naamini ya kwamba hii muda itaisha utanipatia watoto.
Mhm.
Hata sikujua kama nitapata watatu, lakini nilikuwa nasema hata kamoja tu hivi niko sawa.
Mhm. Aha.
Mungu naye ni nani?
Naam.
Kumbe atanipatia wengi.
Aha. Yaani walikuja wakaja watatu kwa mpigo tu.
Nilifurahi sana. Hii imagine, nilifurahi sana.
Na labda kabla tufike.
Nilikuwa nimefika nikasema kamoja tu niko sawa.
Aha.
Kumbe Mungu hapana.
Mhm.
Hai, Mungu alikuwa na mpango kabisa.
Mhm. Na labda kabla tufike hapa kwa kuwapata hawa watoto watatu na jinsi ambavyo ulipata ule ujauzito, vile ambavyo ulihisi, labda neno gani ambalo uliambiwa wakati huu wote ambapo unaendelea kuomba mpaka wa leo huu unakumbuka, unaona ni kweli hili lingeniumiza kabisa, na hadi wa leo huu unakumbuka kabisa?
Okay, yenye ilikuwa inaniumiza sana, yenye nilikuwa sana sana, wengi walikuwa wananitupia maneno ya kusema nimekalia mzee, nimemkalia ndio nichukue mali yake na sina watoto na yeye.
Mhm. Mhm. Aha. Ah, walikuwa wamesema labda umemwendea kwa waganga hivi.
Basi
Aha. Aha.
hiyo neno ilikuwa inanikera kabisa, na hiyo ndio ilikuwa inafanya nifikirie hata kutoka kwa hiyo mboma kabisa.
Aha. Mhm.
Yeah, lakini nilikuwa tu nakerwa, lakini naomba Mungu, namwambia nipe kuvumilia.
Mhm. Mhm.
Juu naye juu mzee hakuwa ananiambia nitoke niende. Sasa nilikuwa naona wacha tu nivumilie, Mungu anajua sababu.
Mhm. Aha.
Lakini hiyo kitu ilikuwa inanikera kabisa.
Mzee hakuwahi kusikiliza hayo maneno na labda akakwambia basi ondoka sasa, nimechoka, miaka imefika 20 na hatuoni tumaini lolote. Hakuwahi kufika hapo.
Alikuwa anasema
Aha.
hatukuona njia ya watoto, kwa hivyo tunaweza kaa bila watoto. Alikuwa ananivumilia hivyo sana.
Basi huo umepata moja kati ya wengi sana ambao sidhani kana kwamba hiyo ni dhahabu, sidhani kama wanapatikana.
Kabisa kabisa, ilikuwa baraka kutoka kwa Mungu.
Amen, amen. Sasa miaka Aha.
Ni shujaa, mzee wangu ni shujaa kabisa.
Huyo ni shujaa, hata mimi namtambua kabisa. Na sasa imepita hiyo miaka 21 bado mkiwa mnavumiliana, uzee ndio huu unaingia, lakini ghafla tu ndio hivyo umepata ujauzito. Ilikuwaje?
Hey, ilikuwa furaha tele.
Mhm.
Nilipata hiyo mimba, nilikuwa na furaha tele kabisa. Nikaenda kupimwa, nikaambiwa ni kweli niko nayo.
Mhm.
Nikaenda kwa mzee nikamwambia, hata akaniambia tusiambie mtu yoyote kwanza, tunyamaze tuone kama ni kweli.
Mhm. Wow, aha.
By the way, nilikuwa nimeshika ya kwanza ikawa imeenda kwa fallopian tube, sasa nikatolewa kitambo.
Ah, ulikuwa umepata ya kwanza, ilikuwa mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2001
Aha, mwaka 2001.
na moja.
Hapo ni kama miaka 3 hivi baada ya nyinyi kuoana.
Basi sasa juu ya hiyo sasa tulikuwa tunaogopa tena ifanyike hivyo.
Aha. Aha.
Akaniambia kama umeambiwa uko na mimba, kwanza tungojee, tusiambie mtu yoyote.
Mhm.
Tukangojea. Sasa tulikuwa tunaamini ya kwamba ikifika miezi 3 hapo tutakuwa tumetoboa.
Mhm.
Sasa tulingojea miezi 3 ikafika, nikaanza kliniki, ikaendelea vizuri, nikawa naenda kliniki na furaha tele.
Mhm. Mhm.
Mzee alikuwa anajua, na sasa atuambie hata wengine walikuona tu vile na
Kwa hiyo sasa mmeamua sasa kwenda hii safari mkiwa kimya kimya.
kimya kimya, juu tunaogopa iharibike.
Aha, kwa sababu mnaweza mkaambia watu kuna wale pia ambao
Hata wazazi hatukuwaambia kwanza, tutulie tuone kama ni kweli.
Aha, yani kabisa hamuamini.
Hatukuwa tunaamini.
Ndani yako.
Ile tu sasa unafikiria imani, unaambia Mungu kama ni wewe umenipatia, wacha Mungu hii ifaulu.
Aha. Aha. Ndani yako ulikuwa unahisi vipi?
Mimi nilikuwa na furaha tele, furaha ingine huwezi elezea mtu aweze kuelewa.
Aha.
Furaha tele kabisa ndani yangu, hata nikiambiwa nisitoke kwa nyumba sikuwa natoka.
Aha.
Nilikuwa na furaha tele kabisa, sikuwa nataka mambo mengi, sikuwa nataka kusea mambo hiyo mpaka nione itafika aje.
Aha, yani unataka safari imalizike kabisa, bado uamini. Aha.
Kabisa.
Mhm. Alafu sasa ndio hivyo watoto wakazaliwa.
Sasa hata walizaliwa kipindi hii ya corona
Aha. Ilikuwa ni mwaka jana hiyo, last year.
last year April, hata ndio wako na mwaka hii April.
Aha. Aha. Wow.
Sasa siku ilifika nikaanza tu kuumwa kabla hata miezi ishe ile ya kawaida 9.
Ah, aha.
Sasa vile nilienda hospitali nikafanyiwa scan, nikaambiwa niko na watoto watatu na hao watoto sitaundi tena mpaka watolewe.
Mhm. Aha.
Lakini daktari akapima akasema hata kama utatolewa watoto wamefikisha, usiwe na wasiwasi.
Mhm.
Juu nilikuwa nalia nikimwambia Ngai, sasa nikitolewa wakufe.
Mhm. Aha.
Akaniambia hakuna mtoto anakufa,
Aha.
watoto wote wako sawa.
Aha.
Ndio basi nikaenda operation.
Aha. Watoto.
Kutoka hapo mimi sikujisikia, nilijisikia baadaye nikiwa na watoto watatu.
Wow, watoto watatu baada ya miaka 21.
Baada ya 21.
Hey, sasa habari mtaanza kuzitoa ama bado utasema wacha tuendelee tu sisi kuwalea?
Tulianzana nazo hapo hapo. Sasa tulianza kutangaza.
Nikupi. Aha.
Lakini mimi sasa sikuwa najiweza hata kidogo.
Aha.
Sasa mzee ndio huyo akapigia simu wazazi wewe pande zote, akawaelezea baraka zenye tuko nazo.
Mhm.
Wote hakuna mwenye alikuwa anaamini. Alikuwa anauliza, umeniambia nini?
Aha.
Umesema nini?
Yaani hakuna mtu anaamini.
Hakuna mtu alikuwa anaamini.
Mhm.
Sasa wanauliza huko Nairobi mnakuanga kuna watu wamemuona akiwa na uzito.
Mhm.
Hawaamini kabisa.
Wanauliza kama umeonekana ukiwa mjamzito.
Imagine.
Aha. Yaani hawaamini.
Sasa hawaamini kabisa.
Aha.
Sasa ndio hiyo sasa, unajua bado kuna wale walikuwa wameniona wanatangaza kabisa, wanasema ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Aha, tulimuona akiwa mjamzito.
Ai, tulifurahia kweli.
Aha.
Mpaka wa leo hiyo furaha nikifikiria wakati mwingine huwa nalia tu.
Yaani ukikumbuka tu.
Ile kilio ya furaha.
Aha.
Mwenye anapitia mahali nilipitia pia ajisikie kuna siku moja inaweza fika na abarikiwe kama mimi.
Aha. Kuna wale watu ambao walikuwa na kusema vibaya na wanatukana vibaya sana, wakimwambia labda hata mzee akufukuze atafute mke mwingine. Watu kama hao labda umewahi kukutana nao ukiwa na wale watoto, ilikuwa vipi?
Sasa wengine nakutana na wao, mtu tu anaanza kushukuru, wote walinijoin, wacha niseme hivyo.
Mhm. Aha, wote sasa waliungana na
Walianza kusema tulikuwa tunakuombea, siku imefika umebarikiwa, hao ndio hao baraka za Mungu sasa. Wote wananijoin tu kwa hapo hapo, lakini bado kuna wengine unaona wako bado hawakusikia vizuri, wanaanza kuulizana
Aha. Aha. Aha.
unaona maswali kama hiyo.
Aha.
Sasa unaona bado kuna wengine hawataki, yani ako na roho mbaya kabisa, lakini sijarangi nao.
Wow, lakini Mungu amekuwa mwaminifu na sasa hivi watoto wazima, sasa hivi mwaka moja na wiki moja.
Nimefurahi kabisa, ile ya kweli kabisa.
Yaani kutoka mwaka 2000 ama 1998, 1998, Mungu amekuja kukubariki 2020.
Nakwambia. Imagine.
Nataka uzungumze na mtu ambaye anakusikiliza, labda hata alikaa miaka miwili na mke wake akamwambia kanyanga kubwa kubwa, kama unipi mtoto basi nitafute mke mwingine. Na labda hata kunao wanasikiliza sasa hivi wanaendelea tu kuhangaika, hata wazazi wamemwambia we achana na huyu mtu, tafuta mwingine, lakini hawana imani kama ile yako.
Huyu hapana.
Zungumza nao sasa hivi wanakusikiliza.
Mimi naweza sema kwa msikilizaji yoyote mwenye ananisikiza saa hii, Mungu akisema atakubariki, hata ipite miaka ngapi, atakubariki.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Mimi ni kuwaambia ya kwamba wasikilie imani, wasikilie imani, waendelee kumuomba Mungu na kumtumainia sana.
Aha. Naam. Mhm. Naam.
Wasiwe na kusema ati tuachane mtu, kila mtu aende ajitafutie na pande yake.
Mhm.
Wavumiliane, Mungu anajua sababu ya kuwakutanisha.
Mhm.
Wasimame na neno la Mungu peke yake.
Mhm.
Wasisikize majirani ama marelatives.
Mhm.
Juu kama sisi tungesikiza marelatives tungekuwa tumliwachana kitambo sana.
Mhm. Mhm.
Wasisikize watu kando kando, hata nani ama nani.
Mhm.
Wasimame hao wawili na Mungu wao.
Aha.
Waamini Mungu na Mungu naye ni mwaminifu.
Mhm. Amen. Mungu naye ni Mungu.
Imagine ushuhuda yangu ni ya kweli na najua ya kwamba siku moja watabarikiwa kama vile nilibarikiwa, watatoa ushuhuda kama mimi.
Mhm. Amen, amen.
Naomba baraka juu yao wenye wanangojea kama vile nilingojea.
Amen. Ningefurahi sana kama labda mzee yuko karibu, tuweze tu kusema neno moja naye. Sijui tunaweza tukampata ama yuko mbali.
Imagine tu vile watoto wameanza kulia, ameenda kuwatuliza kidogo.
Aha.
Naweza muangalia umsalimie tu dakika moja.
Hata kama ni kwa dakika moja tu.
Sawa.
Amina, amina.
Salamu tu.
Aha, ni salamu tu. Aha, acha tuone kama.
Halo.
Halo, baba watoto.
Salama sana, hali ya hewa.
Wow, nasikia baraka tu, baraka tu twazisikia hapo. Amina, hii ni Baraka FM na tumeguswa sana na moyo wako mkubwa kuvumilia mkeo kwa miaka 20 bila mtoto, ukiwa maneno yote ya watu yakiwa nakujia kwamba mfukuze, lakini bado ukamshikilia na mkawa pamoja naye. Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka muda huu mko pamoja?
Ni imani tu, hamna kitu kingine zaidi ya imani.
Aha. Wow.
Maana usipokuwa na imani
Aha.
ya kuvumilia mwenzako, hata kama kuna nini hamwezi kuishi.
Aha. Nataka uzungumze na wanaume ambao wapo katika viatu ambavyo ulivyokuwa, na wanakuta kwamba miaka ikiisha miwili ndio hivyo ameshawishika kutoka kwa jamaa na marafiki, amefukuza mke, ametafuta mwingine. Nataka uzungumze na watu kama wale ambao wanakusikiliza muda huu.
Kitu ambacho naweza kuwaambia, unajua Mungu anavyokutanisha watu. Wakati mwingi Mungu anakuwa na lengo. Lakini sisi binadamu tunashindwa kuvumilia. So kitu ambacho naweza kuwaomba ni kuwa patient na kuomba Mungu na kumwamini. Na kwa mke wako kuwa imani na mke wako. Usisikize wazazi, usisikize marafiki, usisikize nani. Yaani umsikize mke wako na Mungu wako.
Aha.
Kama unampenda.
Aha.
Na Mungu naye lazima atawaonekania mkiwa hivyo.
Amen.
Kwa hiyo sisi tumeishi kwa imani kwa miaka hiyo 20 na unaona Mungu katupa vijana wetu watatu.
Aha.
Tunaendelea kulea na tunashukuru hata kama Kenya ugumu upo.
Aha, changamoto za kiuchumi zipo tu lakini tunashukuru.
Hatujalalia hata siku moja.
Aha.
Na vijana wanashonga.
Aha, wanaendelea kukua. Naambiwa kwamba ni wamemaliza mwaka na wiki moja sasa.
Wamemaliza mwaka na wiki moja sasa.
Amen. Ubarikiwe sana sana pamoja na familia yako. Mungu awalinde na azidi kuwapatia kila kitu ambacho mnakihitaji. Amen.
Mbarikiwe.
Amina.
Amen.
Wow, asante sana msikilizaji.